Kwangu mimi anwani za makazi ni kitu muhimu na ina vitu vingi ambavyo tukivifanya tukapanua mawazo yetu tunaweza tukapata kitu kikubwa zaidi. Wakati walipokuja tulikuwa tunaulizana, kwa nini huyu hayupo? Kwa nini huyu hamkuambatana naye? Kwa nini huyu hamkumshirikisha? Tukaona kumbe kuna gepu kidogo la kuwashirikisha watu wengine katika anwani za makazi kutokana na umuhimu uliokuwepo. Anwani za makazi zinasaidia katika masuala mazima ya usalama. Hawa watakumbuka walipokuja tu anwani za makazi nani nani, nikamwambia polisi mbona hayupo? Kwa nini hamwendi na nani? Na polisi? Langu kwamba hizi anwani za makazi washirikisheni kwa kiwango kikubwa hawa mapolisi, kwa sababu wao ndio wanaotulinda. Makazi zinatupa urahisi wa mtu kufikika pale alipo pale, sababu sote sisi tutakuwa tunajuana. Lakini anwani za makazi zitatusaidia kwa sababu mwenye duka, nyumba yenye duka, sijui pahala penye duka zitakuwa sina uhakika kama imefika katika hatua hiyo ipo, lakini hiyo itakuwepo, na pengine sasa kodi ya serikali itakuwa inakushanywa kwa uhakika.
Na mfumo huu una manufaa mengi. Manufaa hayo ni pamoja na masuala ya kuwezesha biashara mtandao, lakini vile vile ulinzi na usalama, lakini vile vile utoaji wa huduma mbalimbali majumbani. Tunajua kunaweza kuwa na huduma za afya zikatolewa majumbani kwa urahisi zaidi. Tumekuja hapa Morogoro mwezi huu kwa ajili ya kusaidiana na Halmashauri ya Manispaa ya Morogoro kuhakiki taarifa za anwani za makazi katika eneo hili. Kazi imefanyika na kazi kufanyika kwa kazi hiyo, sasa Halmashauri ya Manispaa ya Morogoro na kazi moja tu, kuanza kutumia taarifa hizo za anwani za makazi katika shughuli mbalimbali za kijamii. Lakini vile vile kazi nyingine ambayo anayo ni kuhakikisha mfumo huu unakuwa endelevu, usiwe dormant, kwamba tuanze kuutumia. Na tunategemea kwa ngazi ya mkoa basi itakuwa ni chachu na kwa halmashauri zingine.
Katika Manispaa Morogoro kwa mara hii saizi tumefanya uhakiki wa anwani za makazi kupitia masahisho ya kipindi kilichofanywa huko nyuma. Tukumbuke kwamba tulifanya kwa awamu ya kwanza mwaka 2018 2019, tukaja kufanya kwa awamu ambayo ilitolewa agizo la serikali, tukafanya kwa mwaka 2022 katika kata zote na Tanzania nzima. Kwa awamu hii zoezi limeanza tarehe 6 mwezi wa 10 mpaka tarehe 17 mwezi wa 10, ambayo ilikuwa zoezi la uhakiki. Uhakiki maana yake tulikuwa tunapitia zile taarifa za awali tuone kama ziko sahihi au zimekosewa. Kwa hiyo tumepitia kwa mara hii ya uhakiki kuangalia tulikosea wapi, tuliacha wapi. Na kwa bahati nzuri tumefikia asilimia 93 ya wakazi wa Manispaa Morogoro kwa kata zote 29.